Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust. Leo tumekabidhi hizi pikipiki 6 aina ya Boxer, na tayari huku nyuma tulishakabidhi pikipiki 178 ambao jumla mpaka sasa hivi tumekabidhi pikipiki 184. Na uhitaji ni mkubwa sana bado katika maeneo mbalimbali. Kwa hapa Mbeya mjini tumetoa pikipiki zote hizo na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwanza wana uongozi mzuri sana. Uongozi wao unaanzia wilayani, kwamba kuna mwenyekiti wa bodaboda wilaya. Yeye sasa ana viongozi wake wa chini ambao hapa Mbeya jiji wametengeneza, kuna kanda 4, kuna kanda 7 za pikipiki na hizo kanda zote zina uongozi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anahitaji pikipiki lazima aanzie kwenye kanda yake kumuona mwenyekiti. Yule mwenyekiti wa kanda ndo anayeleta taarifa kwa mwenyekiti mkubwa wa jiji kwenye ofisi zao. Yule mwenyekiti wa jiji ambaye ni Aliko, yeye ndo ana mandate ya kufika ofisini kwetu Tulia Trust kuja kutueleza na vijana watano wanahitaji pikipiki aina fulani na wameshatoa kianzio kiasi fulani. Kwa sisi Tulia Trust ni kutekeleza tu, kuchukua fedha benki kwenda kulipia hizo pikipiki na kuja kuwakabidhi.
Naitwa Aliko Oswald Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Mimi kiukweli niweze kuendelea kuwashukuru Tulia Trust kwa kutupatia pikipiki hizi Boxer 6 ikiwemo TVS 2 ambazo hazipo hapa kutokana na uagizaji wa watu wa TVS hawajazileta, ndipo ambana tumeshindwa kuwakabidhi watu wengine, lakini tunaendelea kuzisubiri. Pia niweze kuishukuru sana sana Tulia Trust kutokana na kutuamini, kwa sababu hizi pikipiki tumepewa ni nyingi sana. Mpaka leo hii nafikiri tumepewa pikipiki karibu 178 ambazo tumezipokea kutoka Tulia Trust, na sisi mpaka sasa hivi tunaendelea kurejesha vizuri. Mimi nawasimamia vizuri vijana wangu wanarejesha, hamna anayesumbua toka tumeanza kukopa. Na kupitia ofisi hii huwa tunakopeshwa na bajaji, nao bajaji nao wasimamia, hamna wanaosumbua. Kwa kiukweli kabisa niweze kuishukuru Tulia Trust, shukuru mkurugenzi, mheshimiwa mbunge ambaye alianzisha hiyo taasisi. Kiukweli sisi kama vijana mpaka leo hii wengi wameshamiliki vyombo vyao, walishamaliza mikopo na wengine sasa hivi wanaendelea na mikopo mingine kupitia Tulia Trust.
Ni dereva bodaboda. Nimepokea mkopo wa aina ya Boxer na nashukuru kwa uongozi. Nashukuru kwa uongozi kwa hatua walizofanya mpaka kupata mkopo, na nanufaika na mkopo kwa sababu mkopo na riba nafuu. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu tuendelee kukopa kwa sababu mikopo inainua kiuchumi kidogo ukiwa mwaminifu.
Naitwa Pawasa Julius, ni dereva bodaboda, na niwashukuru viongozi wangu pamoja na taasisi nzima ya Tulia Trust kutupatia mikopo hii, kwa maana ni vijana wengi ambao tunahangaika mitaani. Kwa msaada huu aliotupatia tunashukuru sana, tumenufaika na mkopo huu na imani tutakuwa na moyo mzuri mpaka kumaliza mikopo hii, na tutakuwa ni vijana ambao tunakopa ni endelevu. Na nawashauri vijana wenzangu ambao wapo mitaani, ambao hawana ajira ya hapa na pale wanazurura tu, ni vizuri zaidi wakasogea zaidi nasi kwa bodaboda, wakope nao waje wapate mitaji.